Haya wapenzi, mmeshasikiliza yaliyoongelewa. Kama kawaida kwamba hatukumaliza, mazungumzo hayakwisha, mazungumzo ndo yalifikia matamu sana. Kwa hiyo tunaendelea na part 2. Msisahau kufuatilia part 2. Part 2 ina mambo kede kede, mambo moto moto. Msisahau jamani kulike, kucomment na kushare ili watu wengi waje kusikiliza part 2. Kama nilivyowaambia, niko London, nimekuja kwa likizo. Kwa hiyo nimekutana na wazee wa kijiweni ambao wanatoa maoni yao. Asanteni, nifuatilieni, part 2 iko inakuja.
Ngoja.
Kwali kwa Kakobe, pale kwa Kakobe.
Kule hakuna baa yoyote.
Kwa Kakobe unapajua wewe?
Unajua pale palikuwa na kanisa la kawaida likageuzwa likawa unajua Igongwe bwana iko magorofani kwa wanajeshi pale, alafu kwa huku pembeni kidogo, yaani upande wa pili unatokea Survey au ile Mpakani Road zamani tunaita Survey Road.
Lufungira, unajua Lufungira ba. Igongwe. Igongwe, sawa sawa. Ehe, Igongwe. Igongwe, ehe, Igongwe.
Ile ndio Igongwe.
Ehe, Igongwe ba.
Kuna DJ alikuwa anapiga pale na alipigia sisi pati ya darasa saba tulipomaliza nani Mwenge. Unaona? Tena mziki wenyewe ana kinani kama hiki vidabo tu vile viwili unapiga pale da
Unajua ile Sinza ile kutoka pale, kutoka ile petrol station ya Survey, ile petrol station Survey ambapo DC Mlimani Park hivi ndio Mlimani City.
ya Survey. Sasa hivi ndo nani ndo Mlimani City.
Una cross ile road ya mpakani ile, ukianza ile ilikuwa ni Sinza.
Ile Sinza lakini Mlalakuwa.
Ile Sinza ilikuwa ile, yani ile Sinza ilikuwa haina watu. Unajua mimi kwa
Mhm. Sio mama mdogo. Mhm. Si kuna mama yetu mdogo alikuwa anakaa pale.
jamaa yangu moja tulikuwa tunafanya naye, tunasoma naye primary Mlimani, alikuwa anaitwa Azizi Kasim.
Mm. Mm.
Azizi Kasim alikuwa anakaa Sinza ile, lakini kwa rafiki yake ni mjomba wake DJ Kalikali.
Mm. Ah, okay.
DJ Kalikali wa nani wa YMCA.
Wa huyo ambaye alikuwa hapa nani MCA.
Ehe, Azizi tu bwana Azizi alikuwa anajua nyimbo.
Mm. Mm.
Alafu Azizi yule alikuwa na jamaa yake mmoja anaitwa Elvis Ngoda. Elvis Ngoda anakaa Survey.
Mm.
Washikaji ni mbaya yani.
Yes, wewe tulicheza hizo ndo mbwabwalibwa. Silent Morning huko na Steve Punk.
Steve Mbuta.
Super Teo. Jina lake kabisa ni Steve Mbuta.
Steve, kwa sababu wewe
Na alikuwa na dada yake pia anaitwa mm.
Steve Punky. Steve Punky mimi nimesoma naye Mlimani darasa moja, stream tofauti. Yeye alikuwa D na dada yake anaitwa Agata.
Mm. Agata Mbuta.
Agata Mbuta. Sasa Agata Mbuta na Steve Mbuta walikuwa kama gofa jeshi wale.
Sasa mm. Mm, hapana. Walikuwa hata wakai Mwenge.
Walikuwa wanakaa kule, walikuwa wanakaa mimi nimesoma nao Mlimani, wakaa Mwenge, walikuwa watoto wa mwanajeshi wale. Steve na nani? Steve Mbuta, Agata Mbuta walikuwa
Sio makumbusho,
Anyway, mimi nimewajua tayari wameshamaliza shule.
sio Kijitonyama
Yaani tayari ameingia yuko kwenye UDJ.
Wale, afu kulikuwa na Bahati Nyamka.
Bahati Nyamka, mzee Nyamka, Ashura Kawawa,
na Mzee Nyamka.
Bahati basa walikuwa na kama mita hiyo hiyo
bana. Eh. Sasa wale walikuwa wanakaa ile shule zinaitwa Mapambano.
pambano, kwa sababu sisi mimi Bahati mzee Nyamka ndo Rankim Ramadhani alikuwa ni mdogo wake Bahati.
Mm. Eh.
Mimi Bahati nisoma darasa moja Mlimani,
Mm.
miaka ile ya 80.
Okay. Ah, Mbuta mimi nimjua mkubwa.
Sasa
Yaani ameshamaliza shule simpagi.
Steve Punk, sasa Steve Punk yule na Agata walikuwa darasa hili moja. Steve amesoma darasa moja.
Okay. Eh.
Steve akajaga kadedi, akaja ajidedisha.
Alirudi lakini baadaye yani amesha mm.
Yuko Clouds. Kafa Clouds, ameshaenda South Africa, amerudi
Akina mzee Nyamka yuko Radio One.
yuko Radio One.
Mm. Sawa sawa.
Hasi wakati huo sisi tunaenda Mwenge yani.
Mm.
Mimi na kazi zangu Morocco yani. Kuna basi inaitwa Scholastica.
Scholastica najua sana.
Skola unalikumbuka wewe Skola eh? Yaani
Mabasi zake utayajua la Mwenge lipi la Mbagala lipi.
mabasi yaweza yakapita yani wewe unangoja zako Skola yani.
Ubungo huko basi amechaka Simba mnyonge.
Sasa ukienda
Dau la mnyonge.
dau la mnyonge. Unajua
Kulikuwa yalikuwa mawili, dau la mnyonge na jingine.
sasa unajua dau la mnyonge Tajiri alikuwa huyu mmoja na Simba Luwala.
Eh. Mmoja. Ah, Simba Luwala sasa, yaani hilo gari, hilo ukilipanda kama ndo unatoka Ubungo unaenda Kariakoo, yaani likifika Kariakoo halirudi Ubungo, inabidi kwanza liende gerezani likafanyiwe service ndo lirudi tena.
Govani. Huyo mwili ndio Govani, Govani. Dau. Dau huyo. Hapo sasa unazungumzia dau hapo. Dau huyo.
Yaani
Jamani, na chai maharage, mnakumbuka chai maharage?
Chai maragi ilitengenezwa baadaye, lakini
sasa zilikuja baadaye. Hiyo dau la mnyonge, yani ilikuwa ile dereva akiingiza gia, ile gia imepigwa na manati, konda anashikilia, yani ile rrr, konda anaishikilia isifyatuke.
babu ile sio dau babu, gie kwa wabasi yani.
Eh. Ah, ya yote dau la mnyonge.
Wabasi. Jadide.
Jadide bana.
Jadide.
Jadide mabasi ya watu 65, 65, 65.
Jadide ile tata ile sijui jadide ile baba.
Eh, tata. I say.
Mimi nilikuwa na mshikaji wangu pale Likonda anaitwa Changwe yani. Yaani Changwe mimi nikaenda zangu Jadide na chakula zangu Migo.
Eh.
Umeyapanda yale mauda maikarus wewe wakati umekuja Dar?
Mimi nimesoma Dar es Salaam unajua primary.
Michael huko alipokuwa Ubungo, si
Ndio
Wakati wa Maikalu hakuna
ndo nani?
maikarus.
daladala. Yaani mimi nasoma primary daladala kulikuwa hakuwa daladala, kulikuwa na misanyo.
Mm.
Unajua msanyo?
Ndio nakumbuka.
Land Rover la TANESCO linapaki linasanya ndio mnakwenda.
Eh, linasanya eh.
Sisi tukapanda Ikarusi.
Ndio, ndio,
Nauli sumni. Mimi nachukua na kaa external mwaka huo. Hizi nyimbo unazisikia?
ndio.
Sasa ile wewe unasema hizo enzi za UDA, mimi nimemaliza Azania, kitambulisho tunaendelea kukitumia mpaka ile unamaliza mwezi ngapi ile?
Mm.
Ah, shasahau eti
Mm.
Unajua sio saa 10.
shule unamaliza mwezi ngapi? Sio wa 9, si ngapi?
Mimi
Sasa ile kumalizia mwaka ile kitambulisho nimekiongeza, nimekichubua, alafu nimekiongeza mwaka.
Mimi nikamatwa zoa zoa ni ndio mimi kwanza form 1 Dodoma.
Mhm.
Afu nimekwenda kumpokea mdogo wangu kutoka Kigoma, mdogo wangu Ima. Anatoka Kigoma, treni reli ya kati, treni ina delay. Sasa mimi naingia zangu mitaa sijui Samora, sijui nini, navuta vuta time eti kwamba nirudi tena station. Asi nikatokea sanya sanya ile watoto, yaani watu wa mtaani wafunga mashati hivi yani.
Mm.
Inabidi wakanikoma. Eh bana, huwezi kuamini hivyo kilichonitoa mimi. Mimi nilikuwa na kitambulisho changu. Zamani ukiingia sekondari unapewa kitambulisho kina picha yako.
Mm. Mm.
Mimi nikatoa kitambulisho changu na kava langu. Watu wakanitema. Cha shule cha sekondari.
Mimi nilikamatwa.
Lakini sasa mimi hizi nyimbo tunasikiza sasa hivi za bendi yani.
Mm.
Mimi mwaka 80 na nakaa external mwaka 80, mwaka 83.
Mm.
Paselepa Mwenge Jazz.
Mm. Mm.
Mm.
Vijana magorofani.
Wewe nyimbo Paselepa, watu wa magorofani Paselepa.
Kuna mwenge pale.
Mwenge Jazz Band, bendi ya wanajeshi. Paselepa ni watu wa magorofani.
Sasa na magorofani Paselepa ni mtindo.
Magorofani. Ha.
Mwenge bendi, Paselepa ni mtindo.
Afu gorofani?
Majengo yanayoishi.
Ah.
Eh.
Watoto wana wa magorofani walikuwa wanaitwa MK Group, ngoma za magorofani. MK Group kwani sister hujui kusema MK Group ngoma za magorofani wapiga New Africa?
Hao wameanzishwa juzi tu.
Mm.
Mwenge hawajawa watu wa magorofani. Mwenge Jazz Band ni Mwenge bendi ya mashujaa.
Bendi ya jeshi. Mm.
Mm.
Mwenge
Bendi ya Mashujaa.
hata anapiga Zahiri Ali Zorro zamani. Mwenge ya mashujaa sisi la lila lila.
Okay.
Uporomo. Ah, no, so Zahiri Ali Zorro Kiki.
Kiki
Kiki.
Wakati unajua
Kiwaona msondo ngoma pitia singine ngoma ya ukae. Usisahau si mzee Makasi Mwenge ya mashujaa vile kwenda nao uporomosha mzee Makasi singine dada nao upo. Hii yote Masantula.
Masantula. Ah, sasa
Masa.
Masantula.
sasa huo
Huo mwaka 80 ujue. Sasa mimi sasa mwaka
Nisikiliza, kuna ule wimbo nilichezea kamari roho yangu na
na
kwa kuuza utu wangu kwa wasiothamini penzi wala kujua
kuuza utu wangu, ni siyothamini ni pesa na maana ya mapenzi.
nakujua maana ya kupenda nilihadaika na mambo ya dunia Christina, nilihadaika
ika Christina. Ah, wewe unaitwa Christina Moshi.
Nilihangaika.
Eh.
hapana waza dunia.
Oh mama, binadamu hujifunza kutokana na makosa.
Ni Christina Bundara. Huo wimbo unaitwa Christina Bundara.
Christina Bundala, sio Christina Moshi.
Ni Bushoke, si ndio?
Sikinde ya.
Ndio Bushoke. Bushoke baba.
Ama kweli penzi jamani halitabiriki, hata ulipime na mzani gani.
Jamani, halitabiriki. Sasa huo hiyo ni
Ama kweli penzi jamani halitabiriki, hata
hiyo Sikinde nani ya pili sasa,
Mm.
ulipime na mzani gani.
kwa sababu mimi nakumbuka nakuja Dar Sikinde ile ya watoto wamekimbia nyumbani, sijui jina lake unaitwaje?
Kauli yako umeifikia mitaani, nimeisikia
Yako kauli yako isemayo msitani nimeisikia ndugu huyo.
Tana ndugu yo
nduguyo, ingawa unafikiri sikufahamu ulisemalo, elewa.
Fahamu elewa, unajisifia uongo Mola
Na kuomba muongo Mola hauthamini, elewa.
elewa, unajitangaza
No, watoto wamekimbia nyumbani, umebaki na wajukuu, pia watasambaa.
nyumbani umebaki na wajukuu wana saba.
Unajitangaza umtenda mema, mengi kujisifia ya uongo.
Sasa umegeuza, umewekea kisingele nyuma. Hiyo ya kwanza ndio inatangulia.
Twende sasa, tuanze hapo.
Ah, wewe
Kauli yako itoayo mitaani nimeisikia nduguyo,
nimeisikia ndugu huyo. Kauli gani? Unajitangaza
ingawa unafikiri sikufahamu uyasemayo nduguyo, na kuonya uongo Mola hauthamini, elewa.
ufahamu elewa, uongo elewa.
Unajitangaza umtenda mema, mengi kujisifia ya uongo.
Sasa wakati ule wanamuziki ndio ile wanatimua kutoka bendi hii wanakimbilia. Kuna hiki kilichotokea Sikinde, kwa sababu Sikinde Msondo.
Kwani huu wimbo ulikuwa unamwimba nani hapa sasa, watoto wakimbia nyumbani?
Sasa walikuwa naimba wale waliokimbia kwenda nani? Pole mzee.
Watoto wamekimbia nini? Shida huko nyumba.
Ehe, shida hiyo. Sasa wale wali
Jirekebishe shemeji, kuna kasoro gani?
Pole mzee.
jirekebishe na waliosalia nao watasambaa.
Wasiondoke. Ole mzee na waliosalia.
Si ndio? Kwa sababu zamani ilikuwa watu wanakimbia Msondo wanaenda Sikinde, Sikinde wanaenda Msondo.
Nitamuuliza shemeji hapa, nitamuuliza
Na bendi
Msondo ndo Juwata.
shemeji kuna kasoro
Msondo ndo Juwata na
Mm.
gani?
ndo bendi ya kwanza iliyoanzishwa kabla ya Sikinde. Na Sikinde ilipoanzishwa mwaka 80.
Mm.
Kwani sasa kuna mtu anavuta sigara ni nje ni wapi?
Kihistoria inasemwa mwaka 80. Hapa ni mlango nani upo wazi hapa juu
Watakuwa huko nje.
Sasa Ima, wewe unatakiwa usirukie gari wafu walitupa.
hapa.
Huu wimbo ulitokana na nini?
Si ndio nakuelezea kwanza historia hizo bendi mbili kwamba Sikinde
Nielezee. Sawa. Nataka historia huu wimbo ulitokana na nini?
Historia ya wimbo huwezi ukachuma matunda kabla hujajua shina liko wapi.
Unajua Ima, nipeleke sasa.
Mimi nakurudisha kwenye shina kwamba hii bendi ya Sikinde kuna kipindi haikuwepo, lakini ya Msondo ilikuwepo. Haitwi Msondo, inaitwa Juwata. Wakati wa Sikinde haipo kabisa, wala haijawahi kutoka kwa sababu
Wala haijawahi kutokea wala kabla Sikinde haijatokea. Sasa ujue.
si ndo
Nisikilize Ima, kabla Sikinde haijawepo Msondo haijakuwepo, si ndio kama unavyosema?
Si ndio eh? No, kabla Sikinde haijakuwepo Msondo ilikuwepo.
Lakini hakukuwa na Msondo.
Ah.
Hakukuwa na Msondo Ima.
Yaani Msondo kwa mtindo wa Msondo, lakini bendi ambayo kwa sababu Msondo si jina la kurithi, yaani
Na Msondo ni mtindo.
Mtindo
Msondo ni mtindo, bendi ni hiyo Juwata, ni
Alikuwepo nani? Juwata.
Juwata Jazz.
hawa akina Gurumo hawa nani wote walikuwa Msondo. Yaani mimi naita Msondo lakini kwa maana ya Juwata.
Sasa okay. Okay, sasa walikuwa wanaitwa nani? Usionyeshe mimi matango poli. Walikuwa wanaitwa nani?
Sinuta.
Aha, toka huko sasa.
Wao walikuwa wanaitwa mimi sasa nakwambia nakurudishia na kuanzishia.
Kwani utoki huko? Ulikuwa
Mimi nimekurudishia kabla Sikinde walikuwa wanaitwa Nuta.
walikuwa wanaitwaje? Ehe.
Sisi yani tunaenda tulichoshika sasa hivi ndio tunaita Msondo.
Twende na twende.
Lakini bendi ndio hiyo hiyo, wawe ni Juwata, Nuta, ndio hao hao.
Usinikate. Twende sasa.
Kwa hiyo walipoanzishwa hawa, Nuta ilianzishwa mwaka 64. Msondo ilianzishwa mwaka 79, lakini official imewekwa mwaka 80. Umeona eh?
Madini hayo sasa.
Sasa wakati zile ilipoanzishwa no, wakati sasa Msondo ipo, yani mimi nimesema Msondo au Nuta hao.
Tukiwa tuko kwenye Nuta kwanza, na nipe sasa na madini.
Madini ya Nuta bwana, mojawapo Ilikuwa ni ile
Ukiniomba msaada nikusaidie basi.
labda nisaidie, nipe kionjo.
Kulikuwa na nani? Kulikuwa na Nota, kulikuwa na nani?
Zile nyimbo za Nuta.
Na nizamu ya kazi
Nizamu ya kazi ni msingi wa maendeleo.
ni msingi wa mafanikio mema
Mafanikio
Hawa
kazini.
mema kazi,
viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Sasa okay, hao ni Nuta hao.
migogoro,
Na migongano
Amigongano
migongano ya
ya kazi.
au ni Nuta, lakini bado kulikuwa na nidhamu, bado kulikuwa na ile Kabwe nani,
kazi, ukosefu wa nidhamu.
Kabwe pia Kabwe rudi kijijini.
Kabwe nani ni Nuta.
Nadhani sina hakika sana yani.
Umevunja duka la ushirika, mabibi kalia, pingu zaingia milini mwako uchungu.
Ika ya ya mwilini wao na uchungu
Leo uko tabani, hospitali umelazwa, pingu ziko mikononi mwangu, mwanangu
yani mkononi mwako.
Umeshindwa, umefungwa.
umefungwa. Huyu ni Kabwe, si ndio?
Huyo Kabwe. Sasa mwimbaji ni nani?
Umevunja duka, Gurumo huyu ujue.
Huyo nakwambia guru, ndio maana nakwambia hawa Sikinde ndo wale wale, ndo wale wale.
Ah, okay, uko sahihi. Gurumo si wewe unataka Sikinde Msondo.
Sikinde Msondo. Kwa sababu Sikinde na Msondo ndo hao hao. Yaani waliasi huku wakakimbia wakaenda huku.
Twende twende, niko na wewe, twende na historia ya dansi
Mtu alipiga fungu la pesa pale waka sasa walipopiga huku Sikinde, sasa Sikinde sasa wakiwa Sikinde ndio ile Tufurahi Sikinde, Kasimu part 1 na part 2, Taxi, Mzee Maalim Kinyasi au ndo wale wale.
ambao sasa ndio inaanza hiyo ni Sikinde, hiyo tufurahi Sikinde ndio Sikinde inaanza. Taxi.
Afu zamani walikuwa hawana, tuseme wanawake hawako kwenye bendi.
Kwa lazima mwana
Kwa hiyo wanaume ndo inabidi ucheze ile pati ya mwanamke.
anaimba pati ya mwanamke.
Umeona Mzee Kinyasi alikuwa anafiti pale, huku miaka ya mbele hawa akina Suleiman Mbwembwe wanafiti kwenye sauti hizo.
Ah ah. Acha kuharibu mbwembwe kiujumla au kwenye Sikinde?
Kiujumla.
Okay.
Kiujumla.
Ah, sio Sikinde.
Hata Bichuka mwenyewe kiujumla.
Sio Sikinde, sio Sikinde, sio Msondo. Nimekuelewa hapo, twende.
Kwani Bichuka alipokuwa Msondo alikuwa anaitwaje?
Ah, no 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 no,
Alipokuwa Juwata alikuwa anaitwaje?
kwenye kufiti kwenye sauti ya kike taxi. Hiyo ni Mwalimu Hamisi Kinyasi na hiyo ni Sikinde.
Kinyasi.
Hapo amefiti
Sauti ya kike.
kwenye bendi gani?
Taxi Msondo.
Hapana, taxi bwana ni Sikinde.
Taxi si ndo hao eh?
Taxi ni Sikinde babu.
Ah, okay.
Wote ni abiria yangu, ni taxi wapi yangu ni kuwa kama da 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 da.
Mimi ni taxi driver.
Kamanda mwenyewe. Ah.
Sababu inabidi wakuhoji kabla hujapotea yani, kwa sababu madini.
Unajua abiria wangu sio aina moja, baba watoto, awe mwanamke awe mwanamume, wote ni abiria wangu.
Okay. Awe mwanaume, wote ni abiria wangu, mimi ni taxi driver.
Mimi ni taxi driver, kazi yangu isiwe sababu au kisingizio.
Hizo nyimbo za wakati wa kazi yani.
Unajua kamanda huyo bwana.
Kamanda.
Sasa unajua wale ile bendi ile, unajua Sikinde ilianzishwa kwa ajili ya usalama wa taifa ile
Mm. Mm.
wapo zako sasa hao.
Mm.
Usalama wa taifa walikuwa na vikao vyao fulani, lakini lazima wakutane kwenye mipaka, ndio kina mzee Jakaya Kikwete enzi hizo, kwa sababu Jakaya Kikwete na Sikinde yani pipa na mfuniko.
Ndo Sikinde ikaanza. Mm. Mtoi. Mm.
Kikwete yule unamwona mzee wa Msoga yani na Sikinde yani pipa na mfuniko
Mm.
hakosi. Ile Sikinde ile imeanzishwa mwaka 78,
Mm.
Msondo Ngoma mwaka 60.
Nne. Mm. Kwa hiyo walianzishwa 60, lakini albamu yao ya kwanza ndo wakaitoa sasa 79 80.
Mambo ya tucheze tufurahi leo tufurahi na wana Sikinde, Mwalimu Kinyasi tucheze leo ngoma ya ukaye ukataka kufu Mwalimu Hamis Kinyasi tufurahi leo tufurahi na wana Sikinde tucheze leo ngoma ya kaka sauti
Tufurahi na Wasigine. Mm. Mm. Huyo sio Kinyasi. Mm. Mm. Mm.
Ai.
ukitaka kufurahi ngoma ya nena Mwalimu.
Ah, yule sio Bichuka tena. Okay. Mm.
Sasa Bichuka anakuja baadaye Halidi Mulenga Bernardo.
Mbona Kinyasi hatajwi mle?
Ule sio kinyasi bwana.
Kosimasi Hamisi, Habibu Macha.
Yule?
Hamisi unajua ni nani?
Eh?
Hamisi unajua ni nani?
Hamisi.
Kosimasi Hamisi, Juma na Kitwana. Hamisi unajua ni nani?
Mm. Mm.
Maalim Hamisi Kinyasi.
Okay.
Hamisi Kinyasi. Yule Kinyasi, hataji Kinyasi. Kwenye yule maana anataja Hamisi.
Mm. Hamisi Maalim Kinyasi au Maalim Hamisi Kinyasi.
Anasema Habibu Mulenga, Joseph Mulenga, tariri na nina Kosimasi Hamisi.
Hakuna huo wimbo wajui wote kwa sababu hao ndo Sikinde yenyewe.
Mimi najua.
Eh, eh.
Mimi najua.
Beti ya kwanza anasema
Ipi sasa?
akishamaliza hiyo, tufurahi leo tufurahi na wana Sikinde, tucheze leo ngoma ya ukae, tufurahi kila Jumamosi njoo uburudike na wana Sikinde.
Ukitaka kufurahi
Abeli Mulenga, Thomas Kama, George Kesi Mwanyiro, Habibu na Mashame.
Jose Omari Nagama, George Gesi Mwanyiro, Habibu Machaku.
Ni Machaku.
Habibu Machako, Machako Salum alikuwa anapiga trumpet.
Mm.
Habibu ni Habibu Jeff alikuwa anapiga drums.
Mm.
Joseph Mulenga anapiga Abeli Mulenga anapiga solo na Joseph Habibu Abeli Mulenga asa
Huyu Mulenga huyu wa kawaida. Mm. Abeli Mulenga, Tomasi
nani Mwanyiro, George Kesi, yani Mwanyiro akapiga besi, George Kesi akapiga nini?
Mwanyiro, Mwanyiro,
Habibu Machaku, Habibu Jeff anapiga drum, Machaku Salumu anapiga trumpet au ni
Machaku. Okay.
Bichuka Gurumo, Kosmasi Hamisi, Gama Ibrahimu, Boni Jumatao, Boniface Kachale.
Kosmasi Hamisi, Ibrahim, Mboni Juma. Yule ni Boni au Mboni? Ah, Boni, okay.
Boni yule Boni anapiga trumpet.
Mm.
Boniface Kachale, Bichuka Gurumo, yani Bichuka na Gurumo, Kosmasi Hamisi, Kosmasi Chidumule, Hamisi Kinyazi, George Kesi Mwanyiro, Habibu Machaku.
Mm. Mm. Kosmasi Hamisi. Okay. Habibu Machaku. Okay.
Umeona eh? Sasa wale Machaku Salum anapiga trumpet, Boni anapiga trumpet.
Okay.
Umeona? Yaani wale watu mimi naweza kufafanulia sasa.
Okay.
Mwaka 79 au 80 ile bendi imefunguliwa ile bendi ilifunguliwa kwa sababu ya usalama wa taifa na mambo ya usalama ile wakati wanakwenda kutafuta wale, yaani ukitaka kutafuta vitabu vya yule gamba, yani lazima uende kwenye baa zile ukakae na watu, yani mambo ya kesi ya uhaini ile, wale wakina Magi wakina Kibugandi wale kwenda Sikinde wale kwenda wapi, unaona bana, mitikasi yote ni yani mitikasi inapigwa, hakuna simu za smart.
Mm. Chukulia 80. Mm. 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 Inapigiwa pale. Mm.
Alafu na makachero sasa wakati huo wanafuatilia nje ya chaki, sio kama sasa hivi ukiona tu yes by yes unamuona Ima huyu hapa anataka kumpindua Tundu Lissu. Unaona
Wakati kila kitu manyo.
manyo waja wanapiga vikao, afu wana taxi driver wao, yani wana taxi driver wao, yani sio taxi driver yule uchukua sijui yani taxi driver yule anajua kwa sababu bana leo jamaa za Usikinde DDC na nini.
Mm. Kila yoyote wa Uber tu yoyote. Mm.
Lakini tukiachana na mambo ya usanii ya nini ya uhaini ya nini, tuwe kwenye starehe, zile bendi zikawa ziko hivyo.
Tukirudi kwenye mm. Sawa sawa.
Ile bendi ikawa kubwa sana DDC.
Mm. Kwa hiyo wachezaji wapigaji gani walianza kutoka? Kwa sababu huo wimbo ni Sikinde wanaoimba Msondo.
Wale walikuwa wakihama, walikuwa wanahama kundi zima, linatoka kundi zima pale, linatoka Msondo linahamia Sikinde pa Mwilili Mwalimu Gurumo, Hassan Rehani Bichuka, nani Abeli Batazari, Joseph Mulenga, unaona bwana, na nani sijui yani kama watu watano wakiondoka kwenye bendi moja, wakati WCB akiondoka Harmonize mmoja inakuwa ni noma.
Mm. Walienda wapi? Mm. Mm-hmm. Wanatoka wote mkupuo, anabaki wengine wote
Sasa pale wanatoka watu watano, unaona bwana
na bendi haitetereki. Eh.
lakini kule sasa ukibaki Msondo, kule Msondo anabakia Saidi Mabera.
Ah, na unajua hiyo ni kutokana na nini? Mabera hajawahi kuhamaga Msondo. Hiyo inatokana na kwamba ile timu A always kuna timu B. Kwa hiyo mara nyingi wanaohama ni A. Eh.
Kwa zamani ile babu, yani kila zamani kuna wawili afu hakuna A kwenye wale wawili, kwa sababu nikikwambia Joseph Mulenga na Abel Batazari hakuna A wala hakuna B pale, yani wale wote ni A class.
Kila mwanamuziki pana wawili. Mm. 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 Wote ni wamoja. Okay.
Nikikwambia Bichuka huyu hapa na nikikwambia na Mwalimu Kinyasi pale hakuna A wala hakuna B.
Nabii. Okay.
Umeona bwana, alikuwa anabakia kama ni A peke yake, ni Mwalimu Gurumo peke yake.
Mm. Mm. Peke yake. Dede alikuwa anashikiwa na nani?
Shaban Dede ukimsikia unamsikia na Bichuka, yani una hivi.
Wanaenda hivi, okay.
Alafu anatoka pale mpaka anakuja hata Bichuka anaondoka, anaingia Msondo Ngoma pale, anaingia Kipofu Niko Zingekala.
Niko Zingekala, eh.
Yani ukimweka hivi yani sasa nani anatoka hapa nani? Yani ukiwa nje ya ukumbi Magomeni Kondoa, yumo ndani Shaban Dede, alafu unapigwa pata potea.
Huone kumtoa nani?
Bichuka oh, Bichuka, ingekuwa vigumu kwangu kusema ondoka, sasa tafadhali nakuambia ondoka, sijakurudishia uamuzi wa.
Mstari, eh. Kusema ondoka, lakini sasa nakwambia ondoka, eh. Uamuzi wako.
Sasa wewe uko nje unajua Bichuka huko ndani, lakini ndani uko Shaban Dede.
Mm. Okay. Walikuwa na wenyewe wadogo, ndo kama hawa vijana wa sasa hivi.
Na sasa hivi mpaka sasa hivi.
Na ukiwa mdogo unajua wote sauti zinakuwa nyembamba nyembamba, huyu anaweza kumshikia huyu.
Sasa uwezi kukuta sauti anaimba Dr. Remmy Ongala.
Ah, hiyo Gurumo, Ongala, Marijani, hizo sauti hazina mwingine, yani hazina alternative, ndo zimebakia zenyewe.
Lakini sasa pale ulikuwa ukiingia, sasa ukiingia Pasele pale.
Mm.
Wewe Pasele pale hujawahi kucheza.
Mm. Mimi sijawahi kucheza, lakini najua kina Panduka.
Mwenge. Watoto wamekuja baadaye.
Mm.
Yaani zamani kulikuwa na Msafiri Harubu.
Msafiri Harubu.
Unakwenda hiyo sasa nakwambia makapteni wa jeshi watu wana vyeo vyao, yani wakina Msafiri Harubu, unakuta kina mzee Duncan Njirima, unaona bwana, kuna kina Mgoro Muhamedi, kuna kina Mgoro Muhamedi huyu anapiga vyombo, oh, alafu anapiga vyombo vyote hao.
Kupata kwa mwezi sio Msafiri Harubu. Eh. Mm. Mm.
Sio kwamba tu kukuta Mgoro ameshika saxophone alafu ukimpeleka kwenye kinanda yaani Mgoro anapiga saxophone, Mgoro Muhamedi
Eh. Hawezi. Eh. Haina wavai sare.
walikuwa wanavaa zao nguo zao, yani wanajeshi wakiamua piga combat, wanapiga combat, wana vyeo.
Okay.
Duncan Njirima, Msafiri Harubu, Mgoro Muhamedi, alafu kuna nani anaitwa ni Farahani Muhamed, mzee Farahani yule mzee wa Basata yule.
Okay. Mm.
Yaani unaambiwa ile pasele pale, sema ukizidi kuna mwisho wake, kutokea ni hatari yako kwako.
Mm. Na mwisho wake kutokea
Kila dakika
hiyo si nani? Ye, chenga bini utoe.
tenga utoe na mwisho wake na jina lake limekwisha badilika.
Eh. Okay. Nimekwishafahamika. Chenga bini utoe kwa maisha yako baba.
Utoe ni hatari yako kaka. Popote upitapo, popote upitapo, wamesha kujua sasa upati kitu.
Epitapo potepita. Kwa hiyo kipindi ufanye nini?
Sasa hapo kuna mzee Mohamed, mzee unajua mzee Msafiri Harubu
Mm.
Mzee Msafiri Harubu, nikitaka umjue mzee Msafiri Harubu wa Pasele Paa, nakupa madini sasa hayo, alafu uishi nayo hayo.
Mm. Eh, no, nayasikiliza. Nayasikiliza sana.
Msafiri Harubu ametoka zake Tabora Jazz ile.
Eh. Mm. Okay.
Tabora Jazz. Nyimbo gani anaimba mzee Msafiri Harubu? Yani zile za unajua Msafiri Harubu anatoka Tabora Jazz, alafu kule Shemkalenga.
Mm. Shimkale bwana.
Wewe Shemkalenga,
Mimi najulia MKBT eh.
nataka kukumbia nyimbo nazipotea, ni sio mimi mzee wa zamani, nimesahau Msafiri Harubu, lakini sasa Msafiri Harubu ndo anapiga nyimbo ya Pasele Paa.
Mm. Unataka ipi ya kupata kwa mwezi ili juzi tu.
Hata kwa mwezi si kiema, oh mama wala ufukara si kilema.
Kama mama na kara si kilema ema jipe moyo na mimi nipo, kupata kuna Mungu aliye juu, mgoje chini.
Jipe moyo na mimi kupata kuna aliye juu mgoje chini. Yo
Kwa
mwaka 84 hiyo mimi niko mlango wa chuma hiyo Farmers Club.
eh, kuachana kwa mimi na mama yako yo mama, si kwa ugomvi wala kipigo yo, tamaa ya macho ni kikwazo kwa maisha ya watu, kuwa mwanangu na wewe uyaone.
Mama yako oh baba si kwa ugomvi wala kipigo mama tamaa ya macho ni kikwazo na maisha ya watu, kuwa mwanangu na wewe uyaone.
Eh. Kwa. Anasema nilipokuwa na pesa na mama yako, oh mama, si kwa ugomvi wala kipigo Yoma, tamaa ya macho ni kikwazo kwa maisha ya watu, kuwa mwanangu nawe uyaone.
Kwanza kutenga na mimi na mama yako, oh mama hiyo si kwa ugomvi wala kipigo. Macho ni kikwazo cha maisha ya watu, kuwa mwanangu nawe uyaone.
Oho. Ah. Nilipokuwa na mali nyingi, yo mama aliniona kama Mungu wa pili.
Mali nyingi, oh mama aliniona kama Mungu wa pili,
Yo mama, kuona nimeachishwa kazi,
kuona nimeachishwa kazi, akabadili mawazo, akanifilisi mali zote, akanitoroka.
akanifilisi na mali yote, akanitoroka. Yaani, hapo zamani
Kuachishwa kazi kwangu kume kuachisha kazi kwangu
Msitutoroke, msitutoroke jamani.
sababisha tuachane.
kumesababisha tuachane baba.
Yaani zamani hiyo unatakiwa uwe nazo, zikikimbia tu watu wanasema
Sio zamani awe babu.
mpaka leo.
Filisika hapa sasa utajua. Filisika mwanangu.
Msitutoroke jamani, muendelee kutusikiliza, muendelee kutufuatilia, mcomment, mshare na mseme kitu gani kimewafurahisha ili tuendelee tukirudie kipindi chetu.
No, ni wimbo. Hata kama mama yako mdogo. Sasa haya tunaimba ni ya tunaimba dada, tunaimba ni ya kikubwa, lakini tukiwa wadogo mimi nilikuwa nacheza Mwenge Jazz Band nyimbo hizo. Tita tira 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 kupata wa mwezi hiyo. Alafu kulikuwa na nyimbo ilikuwa inaitwa nani? Wale jamaa ni wanajeshi, afu wote wanapiga ala zote. Dankanjirima anapiga kile kinanda katara ile, anapiga kinanda yule Dankanjirima ana vyeo, sio vyeo ana manyota.
Kwa hiyo na nikikurudisha kwa mtu ambaye sasa ambaye yeye ataona kama ukungu kidogo. Kwa hiyo kipindi hicho sasa hapa mimi itabidi tunisamehe, naweza kuita msondo msondo msondo, lakini ndo hao msondo. Hapa pana Sikinde, hapa pana Makwizi, si ndio eh? Hapa pana Safari Sound, kabla hizi nyingine nyepesi nyepesi hazijaja huku mbele, zile nzito nzito. Huku kuna mzee
Hakuwa na bendi nyepesi, hata Marijani alikuwa na vyombo vibovu, lakini hakuwa mwepesi.
no, hapa pana Marijani, Marijani, Safari Sound, nani mwingine ndio nimewataja?
Makwizi na Munisande na nani washirika Tanzania Star
Amusandesa wapi ya?
Vijana Jazz,
Hao wote vijana, vijana hao ndo wakongwe au vijana hao washirika wamekuja baadaye.
au vijana Jazz Sikinde.
Hapo hizo kongwe hizo ndo hizo.
Mwaka 84. Mwaka 84 ukiachia magneti, bima ya magneti, sio magneti, bima ilikuwa inaitwa jina lake
Yeah, sio ya national.
sio bima. Wakaja wakaletewa vyombo vivyo vya rangi ya pinki vinaitwa, vimeandikwa gesi, yani gesi kama hii gesi tunatumia ya umeme.
Kuna vyombo vinaitwa gesi.
Ikawa magneti tingisha.
Tingisha, mtindo
Wakawaiba wanamuziki karibia 7 kutoka DDC Mlimani Park Sikinde Ngoma ya Ukai.
kutoka
Wakati huo bima kwa wanaimbaga nyimbo zao zamani, walikuwa nyimbo zamani, nyimbo zao zamani. Mama mengi hujidanganya nikifanya furaha. Sije naimba ndo
Wale ni bima kumbe. Okay.
Huku nikinena ukizani kasuku, watu huipata wakaitangaza, na wakijua ubaki kuziwa siri o siri
Na kuzani siku hawajua hiyo siri, hiyo siri. Okay.
si siri tena.
siri tena siri yako. Sasa hiyo huyo ni Roy Mamu Bashekanako.
Kwa hiyo okay, mshomile.
Roy Mamu Bashekanako. Na madini hayo chukua siri. Sasa baadaye sasa ndo wakaja wakaingia wale magnetingisha, sasa wanaingia sasa Shaban Dede
Au ndo ile kundi sasa lilitoka Msikinde.
toka Sikinde, Shaban Dede.
Huyu huyu Bushoke huyu alikuwa na
Hapana, Bushoke hakuja hapo, alikuja Shaban Dede, alikuja Josefu Bartolomeo Mulenga King Spoiler, walikuja kama na mziki fulani kutoka Sikinde, wakapiga moyo wangu umeanza kupoteza uhai wa kuishi tena, midomo yangu
Mulenga. Pesa wai wakushina. Hiyo sanamu ya Michelin, sijui nini, sanamu ile ni Bibi Smart ile.
moyo wangu sasa, moyo wangu nini ila nani salama nani.
Ile sanamu ya pale inaitwaje?
Baadaye sasa alikuja nani, Alikuja Shaban Dede baadaye.
Mm.
Nimesimama katika mnara wa Bismi, barabara kuu ya Moro endayo bandari ya Salama, mawazo yamenijia, machozi yananitoka, naianza sura ya Neema.
Sikatiana msumi barabara kubwa ya salama kutoka nigeuza sura yangu.
Hiyo sio Neema, hiyo Neema sasa alikuja baadaye.
Ah, yeah, Neema, ache peke Neema, nitasema na nani?
Usiniache peke Neema, nitashindana nani? Mkuu wa pili, lakini hiyo moyo wangu umeanza kupoteza, au ile mzigo umeutua, simama njia panda, huku unashangaa.
Okay, tua umesimama kitapana. Ah, kwa hiyo hiyo na ile Selina ipi ilitangulia?
Selina huo mkuu, kosa langu mama ni lako mwenyewe, unayofanya Selina ni aibu yako mwenyewe.
Selina, Selina ni aibu yako mwenyewe. Eh,
Tandadadadadada.
ipi ilitangulia?
Hiyo ndo magneti ya kwanza.
Ndo nani moja hiyo. Okay.
Selina, moyo wangu, nani mzigo umeutua,
Makulata, Makulata,
no, Makulata, Makulata,
Makulata ilifuatia.
Makulata ilifuatia.
Eh,
Nani, nazijua nyimbo zilikuwa kama tano, nazijua zote, alafu sio kwamba nazijua,
umesimama njia panda,
sio nyumba
nimesimama njia panda.
Msondo, mzigo umeutua, umesimama njia panda, unashangaa au magneti wewe unasema nimesimama njia panda, unasema sasa no, mzigo umeutua, unasema mzigo umeutua.
Ah, eh bwana. Ah, Msondo au Magnita bwana. Ah, huyo Moshi au Msondo.
Kulikuwa na nyimbo kama tano, mimi nazijua zote kwa sababu nilikuwa naicheza hiyo bima mpya hiyo yani mle baba mabibo hiyo nimo
Mm. Ah, hiyo bima hiyo umeingia. Okay. Muleba napajua.
hiyo mimi nimo hiyo, yani hizo nyimbo hazijatoka nimo.
Mm.
Alafu ikaja hiyo ya pili ya bibi Makulata hiyo, ai bana, hiyo sasa hiyo ima, yani ima sijawahi kuona bendi tamu
Eh, halo, Makulata. Kama
Makulata.
eh.
Ndalidadadidadi nda bibi Makulata yoyo. Sasa hapa amekuja Shaban Dede na Jerry National Dumizi.
Mm. Mm.
Jerry ametoka wapi sikumbuki.
Mm. Eh, sijui ametokea Jerry National.
Alitoka wapi Jerry? Ama kweli Makulata na nyumba mbili Makulata isoro mbele.
Hajatokea vijana. Mimi yani mimi
Usifanye mchezo na penzi nakupenda.
hao ndo walikuwa wanaishi kwenye zile nyimbo za Bima.
Yani hiyo sister Silent, yani Silentini Mwenge.
Unakumbuka Mashaka alitaka kujiunga na Bima. Mama yake akamkatalia, ndo hawa kina eh.
Silentini Mwenge.
Sasa inakuwaje wewe unakataa hii wakati hawa kina Bushoke kapiga Bima?
Ya
Sio? Kwa sababu wale wafanyakazi
Maximilian baadaye tena yani
kwa sababu kwenye si tupo tunakaa opposite ndio tamaa yake yeye kumuona Mjerumani atawali vizuri, yeye akasema sasa, yaani wewe wachape viboko vizuri, ngoja mimi nije.
Yeah.
Mjerumani akaondoka, yeye akaja akakaa pale.
No, vita kubwa ya dunia, no, vita
Hapo naambia kwamba nimetawalia mara mbili.
kubwa ya dunia ilikuwa.
Hata inaweza kama mara tatu, hata mara tatu.
Vita kuu ya dunia babu.
Sio nani.
Sasa hapo
Vita kuu ya dunia
Vita kuu ya dunia
Ilikuwa vita kubwa ya dunia ile
ya kwanza ya pili.
ndio pale mabadiliko yalibadilika pale, ikawa kwamba
ilisababisha mabadiliko yalitokea pale. Na ndio maana Mbelgiji, kwa sababu Mbelgiji alikuwa
Mm.
tukae chini tuongee nani atawale wapi na
Ah, vita kuu ya dunia imeisha lini?
40 ilikuwa 48.
Ah, imeisha lini? 45, sio hata uhuru 61. Muda wote walikuwa wanakaa wanasubiri kuja kufanya nini?
si tunazungumza utawala.
Eh.
Ndio hicho ambacho ndio ngoja.
Ndio nasema baada ya vita kuu ya pili mambo mengi yalibadilika.
No, kubadilika kwamba kunatoka Ujerumani wanaingia Waingereza kutawala Tanzania.
Mm. Uingereza. Mm.
Ni vita kuu hiyo ya dunia.
Kwa hiyo hiyo ndio sentensi inayotakiwa kutawala, sio kusimamia.
Ndio nilikuwa nataka naisema hiyo.
Ah, okay.
Eh.
Anakusimamia.
Wanasema kutawala.
Sio kusimamia, wameingia kutawala. Eh.
Okay.
Kwa hiyo uhuru sina
Sasa ndio hapo.
Kusimamia mimi naisikia leo.
eh. Sisi tunajaribu tunadai.
Okay. Kutawala.
Mm.
Unaniambia we uncle, wewe unakubali.
Kusimamia. Yaani masupervisor.
Ngoja, supervisor.
Mm.
Wewe unakubali mtu akupelekeshe wewe miaka 10?
Sio ukubali kama huna jinsi ndio unakuwa hivyo.
Ha.
Kwa nini una jinsi?
Wewe unasema unakubali?
Eh,
Kwani wale wa Marekani weusi wamefika vipi kule?
Ukubali kama
How many years was that? That's 400.
wamekubali miaka 100.
400 years.
Yeah, wanaongelea 10.
Ah, 400 years. Angalia sasa the irony of it.
Naomba coca.
Where is it?
Okay. Coca.
Eh, naomba coca.
I know it. Show me.
You know where the irony of it is?
Yeah.
Wanakwambia house nigga is worse than a farm nigga. Umesikia? A house nigga is worse than a farm nigga.
Yaani mimi hapa hata mtakavyoniambia vipi.
Tueleweshe kwamba mshamba hafai, lakini
Wewe unajua kama ile nyimbo ambayo tunachezaga sana club, Usifanye mauze baga huo. Oh. Unajua maisha nini? I'm a fool. Sorry, but I seem smarter than you. Because you became a fool twice.
Lakini mkikumbuka historia inavyosema, Nyerere alipewa Mwingereza alikuwa anaisimamia Tanzania mpaka iweze kugavana yenyewe,
Umeona? You became a fool twice.
Ai, kabla hajaja hapo ilikuwa inajigawa.
ilikuwa haina
Ilikuwepo kikabila.
Na ndio maisha tuliyotaka.
Umeona, ndio maisha ambayo tuliyataka. Lakini kwa mtu anaangalia kwa nje, so anaona kama vile ni maisha ambayo hajakaa sawa.
Huyu ni nani?
Hajakaa sasa, sisi wengine tuambie kwani kubali wewe ni nani?
Huyu ni nani? Who is this?
Wewe ni nani?
Who is this person?
Wewe unaweza ukaingia hapa
Sijasema ni sawa.
Who is this person?
ukasema anko maisha yako hapa sio, kuna kitu sio
Malkia Queen,
Eh?
safi hapa.
Queen,
Anaamua sisi kwamba sisi sio sawa.
Hapa kwangu hapa.
Yeah.
yeah, ndiyo
Sio safi kwako wewe, lakini
Ana
Queen Victoria,
Exactly.
haiko apply hapa.
Queen Victoria,
Haiko apply.
ni queen wa territory
Lakini
Kwa hiyo
yake.
kwamba naweza nikasema
yeah,
Ataamua kilicho sawa na kilicho ambacho sio sawa kwenye territory yake.
unaweza kusema bana, nimekuja kuna vitu mimi naviona haviendi sawa,
aliona
umeona,
mimi nitakwambia bwana hii kama isivyoenda sawa, mimi niko kuwa nayo.
taifa bado ni wachanga, hamuwezi kugovern,
kwa sababu gani?
Kwa hiyo sisi tunabadilisha.
kwa hiyo sisi tutawasimamia, wewe ukiwa ni prime minister.
Kwa sababu gani? Ubinadamu. The same way,
Na ndio maana
Ndivyo ilivyokuwa.
umeona, the same
Nyerere alipokuwa rais alipewa assistant wake yule.
alikuwa
Mzungu yule mama mzungu anaitwa nani?
Kwani nani yule? Mdogo wake Queen. Sijui.
yule alikuwa nani?
Yule
Miss Whittaker.
Unakumbuka BC okay,
mama Miss Whittaker.
Miss Whittaker, Miss Whittaker.
Yeah.
the same way huyu
Mm.
Kazi yake
nani?
Na hiyo unairusha.
Queen.
Huyu nani?
Sirushi.
Huyu nani huyu? Kwa kuna Charlotte alikuwa ni queen hapa kipindi fulani hivi, alikuwa ametoka sijui France sijui nini nini na kuna mweusi.
Mm.
Wamemficha sasa hivi kwamba hiyo najua hiyo kwenye.
Ah, na Adamu nyeusi, Adamu nyeusi.